Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Profesa Mussa Assad asubuhi ya Januari 21 mwaka 2019 amefika mbele ya kamati ya maadili, haki na madaraka ya Bunge kwa ajili ya kuhojiwa kuhusu kauli yake ya udhaifu wa Bunge. Mara baada ya kumaliza mahojiano, mwenyekiti wa kamati ya maadili Emanuel Mwakasaka akapata wasaa wa kujibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu kilichojiri katika mahojiano hayo.
Swala lolote pale ambapo unapokuwa umeitwa, lazima mtu atakuja na vielelezo vyake, lakini vielelezo vile ambavyo ama kama mmesikia hivyo kwamba alikuja na vielelezo, vielelezo vile bado ni vinafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatuwezi kuviongelea katika hatua ya sasa, lakini pia nimwambie kwa mujibu wa kanuni zetu, tukishakamilisha kazi tunapeleka kwa Mheshimiwa Spika ambaye sasa yeye baada ya hapo kuna hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo kama umesikia habari ya vielelezo kwamba ameleta, sisi hatuwezi kuzungumzia hilo kwa sababu bado tunalifanyia kazi swala hili. Ndio.
Asante Mheshimiwa, mimi ningependa tu kufahamu labda kwa maelezo yake ya awali yanaonyeshaje sasa kwa maslahi mapana ya ushirikiano wa pande zote mbili ili tuweze kwenda tutoke tulipo hapa, kwa sababu inaonekana kama kuna mgogoro mzito ambao unahatarisha hata maslahi mapana ya Watanzania hasa katika ushiriki wa pande zote mbili, kwa maana taasisi hizi muhimili na ofisi ya CAG.
Hapa hakuna mgogoro, na swala sio mgogoro, ni kwamba bunge msisahau ni muhimili unaojitegemea. Sasa hapa hakuna mgogoro labda kati ya spika na CAG. Hapa ni huu ni muhimili. Sasa kwa yale ambayo alikuwa ametamka na nyinyi mmeandika sana, ndio yamemfikisha hapa, na kama unavyosema ile body language aliyokuja nayo, nimewaambia from the beginning kwamba hakuonesha ukaidi wa aina yoyote, ametoa ushirikiano mzuri tu kwa kamati. Tumemhoji kama ambavyo tumetarajia, naye amejibu kama ambavyo kwa kawaida inatakiwa mtu ajibu katika mahojiano yote yale.
CAG Assad aliyeteuliwa na Rais Jakaya Kikwete Disemba mosi mwaka 2014 ameitwa mbele ya kamati hiyo kujieleza kuhusu kauli aliyoitoa wakati alipokuwa akihojiwa na kituo cha television cha idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa akiwa New York, Marekani, alikokuwa akihudhuria mkutano.